Wasambaa wametoka kwao. Kuna nyumba unakwenda kuwaona Wasambaa kama wa Makonde zamani. Akitoka wa kwanza wa pili ukadhani wameisha, bado pengine ndani wako 40. Lakini hapa Wasambaa Makonde kuna nawaha. Anakuja mmoja wawili kuomba chumba, wakikaa baada ya miezi miwili shekhe wanatoka kaa kunguni hao. Hawaishi kwenye chumba. Lakini walilielewa Wasambaa wa Makonde, Waha walilielewa neno hili. Sisi tunaojifanya watu wa tauni hatukuelewa. Hayatuna baina aidina nuslihuha am nufsidwa, maisha yetu tunayo wenyewe mikononi, imma tuyapambanie yapate kuwa mazuri na imma tuzembee yatuharibikie. Wameuza karanga, wamenoa visu. Uona kaa kazi ya kijinga, lakini ndo wanakwenda hivyo. Wamenoa visu, wameuza maepo, mara hao wanauza zabibu ladhi, wanakwenda hao. Unamsikia Msambaa kafungua duka, wewe utaamua kumwita ana uchawi, anachuma ulete. Kumbe mwenzio alijua maisha yake anayo mwenyewe, anaamua kuyapambania. Analiweka jungu kubwa, anajaza mikaranga kuchemsha mule, wala ogopi pengine nitadondokea kwenye ngwengwe, lakini anapambana kwa ajili ya maisha yake. Wa Makonde wamejazana kila mahala, sababu gesi, mpaka likapatikana jina sasa hivi linaenea karibuni dunia nzima, Wamachinga, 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 kwa ajili ya kuchuuza na kupambana. Sisi Wazaramo na Wamakonde tumekunja nne. Inshallah Mungu mwenyewe ataleta. Mungu analeta. Mnakufa wakeba hivyo. Na ndio hawa Wakinga, Waha, Wasambaa wameanza kuwahamisha ndugu zetu Kariakoo, wanarudi mdogo mdogo. Namsikia mzee wa Kindengereko sasa hivi anaishi Kimanzichana, anakwambia gari ninayo hapa, hapa karibu tu, unarudi kwenu Rufiji hivyo. Tokea una nyumba Kariakoo Ilala, sasa hivi unaishi wapi? Kimanzichana. Wewe unafikiri mbali, zamani barabara ilikuwa mbovu. Mjomba, hiyo gari uliyokuwa nayo itaisha hiyo, utakata kamba kuja mjini. Sema vijana wanashughulika, we sasa hauji, unatoka na hiyo. Vijana wanashughulika, wanaleta mambo. Mara langa ni polo itotolo kimya ji.